Nafikiri cha kwanza tuanze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, tumerudi salama baada ya likizo fupi kwenye FIFA break na mchezo ulioko mbele yetu ni dhidi ya Coastal. Nafikiri hakunaga mechi rahisi kati ya Simba na Coastal. Ni timu ambayo waga inatupa wakati mgumu sana tunapokutana nayo. Hata ukiangalia msimu wa mwaka jana waliweza kupata suluhu katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kiukweli tunauchukulia umuhimu sana mechi ya kesho hiyo. Maandalizi yetu yako vizuri kabisa na kinachofurahisha kwamba wachezaji karibuni wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo mimi nafikiri pamoja na ugumu wa Coastal wanaotupa katika game tunazokutana nazo, tutahakikisha kesho tunapata matokeo pamoja na ugumu wao, kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu na pointi tatu ni muhimu katika game ya kesho.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwa mwalimu. Swali matatu.
Mwalimu, nikupongeze kwa ushindi mchezo uliopita mkiwa nyumbani, katika uwanja nyumbani mweza kupata ushindi, mnakwenda kucheza na Coast, timu ambayo umeonekana katika mchezo uliopita walikuwa wako vizuri kwenye transition tofauti tofauti pale wanapotoka kuzuia kwenda kushambulia, na kumekuwa na mchezo ambao Simba kucheza na hizi mid table clubs wanakuwa ni timu ambao wanafanya low block marking na wanashambulia kwa kushtukiza. Je, kuelekea mchezo wa kesho umejiandaje kwenda kupata hiyo challenge?
Ya, ni kweli kama ulivyosema, tumeifuatilia sana Coastal, ni moja ya timu ngumu katika ligi naweza kusema. Na kama nilivyosema mwanzoni kabisa wamekuwa wakitupa game ngumu sana yani. Kwa hiyo wana timu ngumu ambako tumeangalia uzuri wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi. Ni timu ambayo wanashambulia kwa kushtukiza sana. Kwa hiyo tumeyafanyia kazi kuhakikisha kile kitu chao kizuri kwetu sisi kinakuwa hakiwezi kufanya kazi na tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa, swali la pili.
Mwalimu, ukitazama Coastal Union imekuwa haina msimu mzuri kwa msimu huu kwa sababu ipo kwenye nafasi ya 13 kwenye msimamo. Pengine ukilitazama hilo, nyie inaapa moja kwa moja kwamba mtakwenda kushinda huo mchezo wa kesho?
Ya, mimi nafikiri haijalishi Simba anapokutana na Coast yuko nafasi gani, Simba yuko nafasi gani. Siku zote tukikutana na Coast game yetu sisi waga ni ngumu zaidi. Kwa hiyo sisi tunaangalia ni jinsi gani ambavyo tunapokutana naye, hatuangalii yuko nafasi gani. Na kwake katika nafasi ngumu ndio inaweza kuwa ikasababisha na mechi ikawa ngumu zaidi. Cha msingi ni kwamba sisi tumejipanga kuhakikisha pamoja na ugumu wao tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali la tatu.
Kuna wachezaji wengine ambao wamewahi kucheza Simba Sports ambao wapo sasa hivi Coastal Union. Pengine hiyo inaweza ikawa ni faida kwao kwamba wanaifahamu Simba vizuri. Pengine hilo kama kocha umelichukuliaje na kuambia nini wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo?
Ya, mimi nafikiri tumekutana na game nyingi kama hizo ambazo wachezaji wengi walikuwa kwetu na wako kwao na zimekuwa ni game ngumu. Kwa hiyo nafikiri wachezaji tuliokuwa nao wengi wao ni wazoefu na wameshakutana na game kama hizo. Nafikiri tunajua tukafanye nini tunapokutana na timu kama hizo na wachezaji ambao walishawahi kupita kwetu sisi.
Sawa.
Kocha, vipi kwa upande wa maendeleo ya wachezaji, kuna yote majeraha kwenye kikosi ambacho tumezoea kukiona?
Ya, tutaendelea kuwakosa mchezaji kama Nangu, tutaendelea kumkosa Yakubu, tutaendelea kumkosa Hamza ambao nafikiri ni mpaka mwisho wa msimu, lakini waliosalia wote wako mazoezini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.